Kabla hatujayazungumza ya kwetu kwa kufanya uchambuzi, acha tusome hiki ambacho amekisema Mange Kimambi kuhusiana na Mbosso Khan kuondoka WCB. Najua watu wengi watakuwa wanatamani kusikia uchambuzi wa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Sasa Mange Kimambi amesema kwamba mnaosema Mbosso bora angebaki Wasafi, hivi mnawaza nini? Si ndio? Akaendelea kwa kusema kwamba mnaowaza hayo mambo.
Akina sisi hao.
Hivi mnadhani hao wasanii ni wajinga wanapoamua kutoka kwa Diamond? Akauliza swali. Akaendelea kwa kusema wanatoka cause wanaona hawapati matunda ya kazi zao. Wanapiga kazi kubwa, wanakuwa famous nchi nzima, ila hakuna pesa ya maana wanayopata. Faida kubwa inaenda kwa kampuni, ndo maana wanaona bora watoke wakajitafutie hata kama ni kidogo, ila angalau ni chake na hatumiki tena kumtajirisha mtu. Umeelewa sasa hapo?
Na understand.
Tuko pamoja?
Yeah.
Sawa, anaendelea kusema kwamba nawaambia hata Zuchu leo akiachwa na Dai, kesho yake asubuhi na mapema anatoka Wasafi. Kinachomweka Zuchu Wasafi ni kwamba yuko obsessed na kuolewa na Diamond. Anaendelea kusema oh yeah, bado tukiwa kwenye hiyo topic ya King'ang'a, ngoja niwaambie hivi, ni ngumu mno Diamond kumwacha King'ang'a, tena mno. Hivi ndugu zangu, mnajua maisha yalivyo magumu? Mnataka Diamond amwache mwanamke anayemuingizia mabilioni ya pesa, then aje kwenu vishashunda wa mjini mnaosubiri kupewa? Yo, umesikia hiyo kodi? Lakini umesikia?
Yeah, nimesikia kabisa.
Hajamaliza lakini. Hajamaliza. Yani kwamba Diamond kumwacha Zuchu ni ngumu sana.
Ana yake. Kwamba sema namuelewa namna gani, namuelewa.
Sawa, sawa. Anaendelea kusema itabidi akununulie gari, sawa, akupangie nyumba, akupe hela ya mawigi, akupe hela ya kulea ukoo wako, then uombe akujengee nyumba. Why aingie kwenye matatizo hayo wakati Zuchu hayo mambo yote anajifanyia mwenyewe, na on top of that anamuingizia pesa kwenye akaunti? Yaani aache mwanamke ambaye hamkosti hata senti moja na bado anamuingizia mahela kwenye akaunti, aje kwenu ombaomba na makalio yenu ya Uturuki. Yo, akasema itabidi Zuchu ashuke kimuziki, aache kumuingizia Diamond mahela ndo atapigwa chini. Yaani Zuchu siku akishindwa kumuingizia Dai pesa kwenye akaunti ndio ataachwa na sio kabla. Sasa acheni kujaji uzuri wako versus wa King'ang'a. Jaji pesa utakayoweza kumuingizia Dai kwenye akaunti versus Zuchu anavyomuingizia, ndio utapata majibu. We. Akaendelea kusema kwamba na sasa hivi Dai ata na afu akasema utapata jibu. Na sasa hivi Zuchu anavyomuingizia, na sasa hivi Zuchu kawaka moto, Dai amuoe au anaingia mitini.
Yeah.
Mnadhani Dai atachagua nini?
Kati ya kuoa
Au Zuchu atoroke pale aachane naye. Akasema ampoteze top money maker wa Wasafi au aoe. Tumieni akili hapo, mnadhani atachagua nini? Basi kwa hii posti kama namuona Dai atakavyo niletea barua ingine ya lawyer huku Marekani.
oa.
We, mi sio kina Mwijaku, mi sio kina Mwijaku uliowatishia na vibarua vya lawyer. Siku hizi wameufyata wote. We, mimi tutagaragazana mahakamani mpaka wote tufilisike kwa kulipa maloya. Chezea wapale tunavyopenda kesi. Yes guys, kama mmenoti, siku hizi hakuna mtu bongo anadhubutu kumchamba Dai, wote kawanyoosha kwa kuwatishia lawyer.
Kajiwekea security kabisa, ni alivyomaliza ndo ujumbe
Ongea kwanza kuhusiana na hiki ambacho amekisema Zuchu kwa eti Zuchu.
Mange Kimambi, dada wa taifa.
Bwana Mange kaamua kuyamwaga bana haya yote ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii.
Kabisa. Kabisa.
Ehe.
Tuanze kwa sijui kwa Zuchu ama tuanze kwa Mbosso, sababu Mbosso ndo wa kwanza kabisa kumtaja hapo.
Haya yote yanawahusu hawa wasanii.
Wawili au wasanii wote wa WCB.
Zuchu na Mbosso, hili linawahusu. Sababu ya Mbosso kuondoka ni kwa maelezo ya Mange ni kwamba maokoto, as I told you before, nilikwambia hata jana kwenye story kwa watu waliofuatilia, maokoto ya yani kitu ambacho kinamfanya Mbosso aondoke pale ni kwamba kazi kubwa
Yeah. Anafanya alafu yani ukoto ambao analipata dogo kino,
yani kazi kubwa alafu
mshahara wa yani unafanya kazi ya kanisa afu mshahara sadaka.
wanasema kazi ya tembo
Ila mimi siamini kwenye hilo bwana.
Unatakiwa uamini, kwa sababu ambacho tunakiongelea hapa sio mtu kumtoa mtu, sio lebo kumtoa mtu, kwa sababu kama alichokiongea kwa Zuchu, kama Zuchu angekuwa amuingizii pesa Diamond Platnumz, means kwamba leo hii Zuchu asingekuwa au Diamond anamng'ang'ania Zuchu. Yaani kitu kinachomata pale ni kwamba kipaji cha Mbosso kipo tu, hata kama angekuwa hayupo Wasafi, ila tu promotion ambayo amefanyiwa Wasafi ndio kubwa.
Asa kubwa naelewa, lakini sasa ukiniambia kwamba kipato ambacho ni anachokipata yeye na anachopata Wasafi ni kidogo, na yani hapo nabisha.
Sijui kama unaelewa.
Sababu gani? Kwa nini sasa ni yeye na Wasafi wapate kipato sawa? Why?
Sasa haujaelewa point. Point ni kwamba sio kipato sawa.
Pointi si ni kipato?
Shida sio kipato sawa. Shida ni kwamba unakuwa una jina kubwa, lakini kipato unachokipata hakilingani na jina lako. Yaani haijalishi kwamba walikutoa mavumbini kiasi gani.
Yaani shida, okay, nisikilize. Unakuwa na jina kubwa. Nani aliyekupa jina la kubwa hilo?
Sasa baada ya kupata hilo jina kubwa, sawa, unachotakiwa ni kupiga nini?
Kuwa na shukrani.
Kupiga hatua, kwa sababu haiwezekani wewe kila siku ubaki pale pale.
Baada ya kutafutiwa jina kubwa, kuwa na shukrani kwanza.
Kwa sababu hilo jina, ngoja kwanza nikwambie, hilo jina ambalo leo hii Mbosso yuko nalo, sawa, sio kwamba hakuwa nalo, ila Wasafi walichokifanya ni wamefanya tu promotion, wamewekeza kwenye promotion, umenielewa?
Yeah.
Promotion imekuwa kubwa, ndo Mbosso akawa pale. Lakini kama angekuwa hana hiyo vocal ya kuimba, unafikiri Wasafi wangebaki kuwa naye?
Lakini tunakumbuka kama Mbosso alikata tamaa kuhusiana na muziki.
Shida sio kukata tamaa. Yaani wewe unajua wewe kichwa chako kigumu. Wewe unachotakiwa kuelewa, hata mfanyakazi anapoajiriwa sehemu, sawa, anafanya kazi lakini
Yeah. Yeah. Yeah.
anatamani siku moja naye awe na kampuni. Kwa kuna wafanyakazi wanatamani kuwa na kampuni kama labda ya bosi wake. Kwa nini?
Of course.
Ni kwamba ule mshahara umtoshi au ni vipi? Ni kwa sababu mafanikio, sawa, huwezi kuwa sehemu moja kila siku afu ukafanikiwa.
Yeah. Ngoja mimi nimjibu Mange. Anayesema kwamba eti tunaofikiria kwamba kwa nini Mbosso atoke Wasafi, kama ambavyo ameanza kusema hapo, tunafikiria nini? Tunafikiria why atawezaje kushikilia bomba. Ujue Mbosso sasa hivi ni msanii mkubwa sasa hivi.
Bomba atalishikilia tayari, kaishaona njia.
Yaani level Harmonize ni Harmonize, amelikuwa na watu.
Kwani Harmonize kawezaje? Na Mbosso atakuwa Mbosso. Yani
Ujue kutoka pale kuna kina Rich Mavoko, unaona sasa hivi.
anafanya, yani hujaelewa sasa. Mange amesema hivi, ni bora ujitafutie cha kwako.
Yeah.
Sijui kama unaelewa. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Naelewa.
Hivi kwa mfano, unasikia show fulani, sawa, umelipwa milioni 200, lakini kwako imekuja milioni 10. How do you feel?
Milioni 200, milioni 10.
Yani show
Inaangalikana na the way jinsi ambavyo yani
kwa sababu mikataba ndio iko hivyo. Yani unajua wasanii wanatoka kwenye lebo sio kwa sababu hawatamani kuwepo pale, au sio kwa sababu wanaidharau lebo, au sio kwa sababu lebo haijafanya kitu kikubwa kwao, ila ni kwa sababu tayari keshaitumikia lebo vya kutosha. Yani pamoja na kwamba lebo ilimtoa, lakini naye pia kaitumikia,
Lebo za kutosha.
kafanya kazi bure. Yaani kuna sehemu unajua msanii anaenda kufanya kazi bure kwa sababu tayari lebo ishakubaliana na watu. Na kama lebo imeshachukua hela imechukua. Umenielewa? Kwa hiyo unaweza usipate kitu chochote.
Yeah.
Kwa hiyo issue ya wasanii kutoka kwenye lebo fulani kwenda lebo fulani sio swala la kusema kwamba eti sijui kaidharau lebo au sijui lebo ilimtoa sehemu fulani, sijui bila lebo hawezi kwenda. Hapana. Bora apate shilingi milioni 5, lakini anajua hii ni ya kwangu, nitamgawia dancer, videographer,
Sawa. Yani sawa unapata milioni 5 lakini thamani yako inakuwaje? Issue ndio iko hapo.
itabaki kuwa pale pale tu. Yaani ni wewe tu.
Ujue so rahisi kama sasa hivi Mbosso jinsi alivyo.
Akaenda kujisimamia mwenyewe akawa Mbosso kama Mbosso, afu akabaki kuwa vile. Unajua sio kitu rahisi hiko. Yaani kwa level ambazo muone Rayvanny sasa hivi. Katoka kajipanga, muone sasa hivi Rayvanny.
Sasa unajua nimekutolea mfano wa Harmonize na ukaniambia sijui kuna akina Rich Mavoko. Kila mmoja na upepo wake na kila mmoja kuna namna alivyotoka, sawa?
Yeah.
Okay, niambie. Promotion, yani kitu gani kikubwa WCB wamekifanya kwa Mbosso?
Vingi sana. Vingi sana. WCB kwa Mbosso? Vingi sana.
Kwa nini Mbosso ana tofauti na Lavalava?
Wana tofauti.
Yani kwamba kwa nini Mbosso yuko pale juu, Lavalava yuko hapa?
Lavalava sikataka mwenyewe kujeka hapa.
Kwa hiyo kumbe effort pia ya Mbosso ukiachana na effort ya WCB.
Yaani Lavalava mwenyewe juhudi zake ziko.
Mbishi huyu jamaa. Huo ni
Alafu Lavalava mbona yuko juu?
yuko juu wapi?
Lavalava. Lavalava na magoma yake ujue.
Hivi unaweza kumlinganisha Lavalava na Mbosso? Piga, weka show hapa ya Mbosso, hapa ya Lavalava, watu wataenda wapi?
Piskali zitaenda kwa Lavalava.
Wewe unaongea ushabiki.
Alafu kina Selemani wataenda kwa Mbosso.
Hapana, kwani Mbosso anaimbia Piskali nyimbo ngapi? So kwa mujibu wa Mange Kimambi ni kama anaonyesha wazi kabisa kwamba asilimia ambazo wanakatwa wao wasanii kwenye lebo ni kubwa, ni nyingi. Yaani inamfanya msanii asipige hatua hizo ambazo tumetoka kupiga story ya majumba ya Diamond. Yaani hicho ndo kitu ambacho hapa Mange anakizungumzia, sio kwamba lebo imefanya nini.
Issue ni kwamba yani asa sasa hivi unajua naanza kuelewa.
Mafanikio yaendane na jina lako.
Yaani kwamba wanaona kwamba sisi hapa tunafanya kazi kubwa. Alafu bosi wetu naye anafanya kazi.
Anapata pa
Lakini sasa sisi hatuendelei, alafu bosi anaendelea.
kabisa
Huo ni wivu.
Sio wivu, yani mafanikio.
Wivu.
Unajua bado ni underground. Bado hujakatwa mshahara.
Oa Mbosso baki WCB mwana.
Ukikata mshahara ndo utajua nini maana ya wanachokifanya wasanii. Yaani Mbosso kuondoka WCB, mimi nampongeza.
Mimi simpongezi.
Tena namtakia, tena bora hata angefanya ingekuwa mapema zaidi.
Mimi Mimi nitampongeza pale Mbosso nikimuona ni bado anatoa magoma alafu watu wanasema
Kani akitoka WCB atoi, si wamesema kwa mujibu wa maelezo ni kwamba mkataba wake kama umeisha, lakini pia Diamond katoa mkono wa heri, kwa hiyo tumwache.
hata oa pale ujue sosi, yani ukitoka pale ujue ujipange. Unamwona Rayvanny hatoi ngoma. Zinaenda wapi?
Kwa mujibu wa maelezo ya Mange Kimambi, tukiachana na huyu kijana, ni kwamba yeye amefurahi na ametoa fakti zake kwa nini Mbosso anaondoka pale WCB. So tuendelee kufuatilia, lakini pia wewe pia una nafasi ya kutoa maoni yako. Haya yalikuwa ni maoni yetu tu, si ndio?
Yeah, na ya Mange Kimambi
Kuna watu na Mange Kimambi, wewe unatamani abaki Mbosso? Kama unatamani Mbosso abaki WCB, basi toa maoni yako na kwa nini abaki. Lakini pia kama unafurahia Mbosso atoke WCB, unaweza ukatoa na sababu zako abaki au aondoke.
abaki.
Wewe unaweza ukatoa maoni yako hapo kupitia sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii.
Goja. Kamzungumzia King'ang'a hapo, sijaona kumgusi.
Tutafuata, tutamzungumzia kwa sababu ya hii kesi yake inajitegemea.
Yeye mwenyewe kwanza kaomba ulinzi. Alipomaliza tu story.
Hii ngoja kwanza, hii kesi ya King'ang'a inajitegemea, yani tusichanganye vitu. Kwa hiyo tutarudi tena hapa kuzungumza kuhusiana na King'ang'a, si ndio bana?
Yeah, usiache kusubscribe maana tuna mengi ambayo nataka tuongee na wewe leo hii.
Usisahau. Kwani King'ang'a kafanya nini?
Hatari bwana.
Usisahau kusubscribe na kutufollow. I go by the name JS.
Yeah, can call me nigga.